Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize Konde Boy Mjeshi kuwa ameandika bwana jumbe mbili ambazo zinahusu maisha yake ya nyuma, lakini na sasa hivi pia kwamba bwana Mungu amempa kile ambacho Harmonize alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana, ikiwemo kumiliki mwanamke ambaye alikuwa anamuona tu kwenye TV. Kipindi TV inaenda kwao TV mara moja moja sana, unaona bwana. TV kisha fika pale kijijini, wanaweka kiukumbi hivi ambacho kile kiukumbi unalipia shilingi 100 kwenda kuona movie, na unamkuta mule wanaonesha Kajala Masanja, kina Wema Sepetu, kina Kanumba, kina Rayvanny, kina Ray Kigosi na wengine. Kwa hiyo wanasema leo yule ambaye nilikuwa namlipia 100 100 kumuona na amka naye kitanda kimoja na ananiita daddy. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana. Lakini kabla sijawasomea comment, wacha niwasomee kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Ujumbe wa kwanza ambao ameweza kuandika ni hapa ambao anasema kwamba Dear God, I know I'm asking for more every day. Please just keep giving me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani kwa mguu, ikifika unafua nguo, unazianika, unazuga na kichupi chako cha Kitaiwan mpaka zikauke, ndo unarudi zako na maji home. Now on top of the game. Now on top of the game. Hata yule dada tuliyekuwa tunamlipia shilingi 100 100 bandani na masela kumuona, siku TV ikija kijijini kwetu, nao tunaamka wote and she call me daddy. Anasema dear God, dua langu leo liende kwa wasionacho kabisa. Lakini vile vile akaja akasema kwamba respect Bongo Movies. They did a lot. If you think they did nothing, you are wrong. Kanumba made me to be humble man. Ingawa sijawahi hata kumuona mpaka anatangulia mbele za haki. Kiufupi hanijui. Respect kwamba rest in peace champion. My brother Ray Kigosi, wengi ametufanya tupende a good life. Maana yale magari yake na nyumba zake alizokuwaga anaigiziaga nazo zinanifanya nikaona kumbe utajiri ni raha sana. Watoto wakali vipi? Big Six walinifanya niongeze spidi huku nikisema mmoja atakuwa mke wangu, lakini finally leo I made it. Anasema Frida Konde Masanja, yo respect Bongo Movie man. Huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa hapa comment zimekuwa ni nyingi, wengi wanasema kwamba Harmonize inabidi amshukuru pia sana Diamond Platnumz, la sivyo angekufa masikini. So huyu hapa akaja akasema oya wahunie, tumelipokea dua la tembo. Akaja akasema sawa, wewe ni karani wa sensa, sasa ndo uende kuhesabu watu bila kujipuliza perfume jamani, karibu tukuhudumie. Okay, kumbe tangazo. Kwa sasa kwamba kabisa mwanangu, tumelipokea dua lako. Huyu akaja akasema kwamba you are top gani wewe? Kwa sababu amesema tembo kwamba yeye sasa hivi yuko on top of the game. Kwa sababu kwamba tumelipokea dua lako Masela. Kwa sababu kwamba eti on top of the game nyo. Kwa sababu kwamba ndo amshukuru na Diamond kwa maisha yake yote, angekufa na njaa mbwa huyu. Yakaja akasema Mondi sio Mungu mpaka ashukuriwe nyau wewe. Kwa sababu kwamba Mungu anatumiaga mtu ili ufanikiwe maisha yako, kenge wewe. Uliona lini umelala masikini unaamka pesa ziko pembeni? Lazima Mungu amtumie mtu au watu wafanikishe kuinuka kwako. Yakaja akasema ndio kabisa. Anasema baadaye ukifanikiwa ni ruksa hata kumuua yule aliyetumiwa na Mungu ili ufanikiwe. Anasema jifunze kuwa na shukurani wewe. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba amshukuru Diamond mbuzi huyo, bado angekuwa bado anauza madabwada Tandika. Waza kwamba wewe unauza nini, lakini wewe unauza nini mpaka leo? Akaja akasema sasa wamekazana, amshukuru Diamond, amshukuru Diamond. Mbona huyo Diamond mwenyewe katolewa na Ruge mpaka Ruge anafariki mjinga, analeta nyodo. Anasema kwamba Harmonize is balling with his queen yo.
Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba top labda ya Mtwara lakini au na Mbagala sio hapa Tanzania. Kwa sababu kwamba jamani, hata kama wanasema tujishushe, ila huyu mwamba haoni hata aibu kwa utopu gani labda alionao. Kwa sababu kwamba da kuna waganga wana masters. Kuna waganga wana masters, ila huyu wa Kajala jamani, tukimpata, anasema kwamba tukimpa hata Taifa Stars hakuna timu itatufunga. Kwa sababu kwamba sio Taifa Stars tu, anasema kwamba tukimkabidhi wewe Kwishinei. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anaomba kama anaongea na wahuni, anaomba kama anaongea na wahuni. Kwanza amheshimu Mungu, lazima aonyeshe unyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Yeye analeta uhuni kila sehemu. Kwa sababu kwamba mshukuru sana Simba huyu kenge. Kwa sababu kwamba au yeye anazungumzia utopu gani wa mapenzi au anasema mbona mimi huwa sielewi, mwamba akija mwamba vikija vitu vikubwa vikubwa wala huwa haonekani, ila kila siku anajiita yuko on top. Anasema ila nchi bwana sihami hata kwa mabomu ya nyuklia. Kwa sababu kwamba bangi zinamdanganya, maana kwenye kila kitu waga atajwi, lakini yeye kila siku yuko on top. Hapa mwingine akaja akasema kwamba eti leo anamuita daddy du. Kwa sababu kwamba inshallah tumepokea kutoka moyoni dua lako Tembo. Naona bwana ni wahuni walioombewa dua na Tembo. Mwingine akaja akasema kwamba yupo sawa. Kwa sababu kwamba tutaona mengi sana. Kwa sababu kwamba mganga kashakabidhiwa kishikwambi, sasa generator analiseti anavyojisikia yeye. Eti mganga wa Kajala ameshakabidhiwa kishikwambi, azivi generator analiseti anavyojisikia yeye. Haya bwana.